Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.
Yes.
Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Kwenye vibe kali tunatokea hapa Wichita, Kansas. Tumekutana na Shabani Kuteta, mwimbaji wa gospel. Nadhani tushamwona kwenye YouTube channel yetu tukifanya matangazo kuhusu kazi zake, na leo tuko hapa naye live live. Mambo vipi msanii mkubwa Shabani Kuteta?
Namshukuru Mungu niko mzima.
Uko poa? Tumekutana kwa mara ya kwanza, labda neno lolote kwa kukutana kwetu.
Mimi niseme tu ya kwamba nashukuru kwanza kukutana na kuonana kwa sababu miaka mingi hatuonani.
Amen. Sawa, Shabani Kuteta, wewe ni msanii ambaye unafanya poa na umekuja kumsapoti Bwana Losco. Labda uhusiano wako na Losco umekaaje?
Mimi ninachokiamini Waafrika wote wenye ngozi hii yetu ni ndugu. Kwa hiyo tunapokuwa ndugu alafu tena kukaa mwaliko, lazima jambo la kusapoti liwepo.
Umekuja tu kama ndugu au kuna jambo lingine limekuleta?
Jambo la kwanza kabla hata hajanialika niliamua kuja. Sasa baada ya mwaliko kuongezeka ndo nikaja rasmi.
Okay. Kwa umealikwa kama tu mwalikwa unakuja kwenye sherehe au kuna jambo lingine ambalo labda litatendeka au lilitendeka?
Lengo la yeye kunialika ni kwa sababu ya performance. Nakuja kuperform, basi watu tu wachukulie kwa ukaribu zaidi na kwa usawa zaidi, na wewe tayari kukaribia hiyo performance.
Okay, Shabani Kuteta, una muda gani kwenye kazi yako ya muziki?
Kazi ya mziki siwezi nikajua kwa sababu nimeanza kuanzia utotoni kabisa. Lakini uimbaji wa mitandaoni hapo labda ndio naweza nikajua. Nitokea 2022.
Okay. Kwa nini umeamua kuingia nyuma sana na wakati ulianzia tangu utotoni? Kwa nini mtandaoni umekuja kuingia 2022?
Unajua mambo ya mitandaoni inahitaji gharama na inahitaji mipango iwe mizuri, kwa sababu unapoanza watu wanapokuona waseme ya kwamba huyu jamaa ameanza serious. Sasa wakati wa nyuma huko kidogo kipato kilikuwa kiko chini. Kwa hiyo masuala ya kurekodi, shooting na gharama zingine zote ambazo zinahitaji hadi kitu kitoke zilikuwa bado hazijakaa sawa.
Wimbo wako ulichukua tunzo mwaka jana kwa wimbo bora. Vipi siri ya mafanikio? Kwa sababu kwa nini yawe wewe uchukue tuzo na wasanii wako wengi ambao tunaona wanafanya gospel?
Siri ya mafanikio ni kuangalia tu watu wanataka nini. Ya kwamba kwanza niko kipindi gani na watu wa kizazi hiki wanataka nini. Ukigundua kama kizazi hiki ni kizazi ambacho kina watu ambao wanataka kitu fulani, basi utaunda hicho hicho. Yeah.
Okay, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. So, ningetamani kujua pia labda mashabiki zako wategemee kupata wimbo mpya itakuwa ni lini?
Kwanza nafikiri mbele hakuna wiki ya kuna wimbo mpya, na sio nikisema wimbo mpya basi nitakuwa kama vile labda kuna video mpya kwa sababu audio yake tayari iko hewani. Yeah. Kwa hiyo ambacho kiko mbele ni video sasa, lakini audio tayari. Kwa hiyo ni video ndio mpya, lakini wimbo sio mpya.
Okay. Shabani Kuteta, wewe ni Msabato, lakini kwa kuimba kwako kidogo watu wana maswali mengi na wanashangaa huyu jamaa anakuwa ana perform au anaimba nyimbo ambazo kidogo zinaenda kinyume au zinatoka nje kabisa na uimbaji wa Sabato. Hii imekaaje?
Labda niseme tu ya kwamba ni fikra ya kila mtu lazima iwe tofauti. Watu wote hawawezi wakawa na fikra moja na mawazo moja. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinaingia kabisa kwenye rhythm ya Kisabato, lakini pia kuna rhythm nyingine ambayo imeenda nje kidogo, kwa sababu watu unaowapelekea zile nyimbo wote sio Wasabato. Kwa hiyo lazima ujitahidi, hata kama sio wote, lakini ujitahidi kidogo kuridhisha. Yeah.
Watu wakafikiri ni mke wako ambaye anakushawishi kidogo anakuleta.
Hapana, hapana.
Au sio?
Yeah.
Tulimuuliza akasema pia hajahusika na hilo jambo. Sio vibaya. Labda mashabiki zako wangetamani kujua sasa Shabani Kuteta kuhusiana na album, labda anaweza kawaletea album mwaka gani, muda gani, kipindi gani?
Mwaka gani hakuna. Huu mwezi wa 10 album iko hewani.
Mwaka huu album. Mwezi wa 10.
Yes, album ya nyimbo 10.
Da. So sio jambo rahisi. Labda hiyo ni albamu yako ya ngapi?
Kwa albamu itakuwa ya kwanza, lakini hapa nyuma nimetoa EP ya nyimbo 6.
Ambayo tayari iko hewani. Kwa hiyo kwa albamu itakuwa ndo ya kwanza.
Okay. So tungetamani kujua, ushare na mashabiki zako neno la mwisho pengine.
Mimi tu niambie mashabiki zangu ya kwamba kwa jinsi ambavyo mliamua kunifuatilia na kuniunga mkono msichoke, kwa sababu kazi hii ni kazi endelevu. Ni kazi ambayo ya kwamba eti labda tuwekee mwisho, hapana, ni kazi ambayo inaendelea. Na tunapokuwa na kazi inayoendelea na nyinyi mnaotutazama msichoke sasa. Kwa hiyo muwe tayari kupokea albamu inayokuja, lakini pia mbele kuna wiki moja muwe tayari kupokea video mpya.
Okay. Swali la mwisho ambalo natamani ulijibu, msanii gani ambaye unaandaa kufanya naye collab siku za usoni au kimipango yako pengine?
Mimi naoandaa wapo nyumbani kule ambako tumetoka Afrika. Kwa hiyo nikishamalizana na kule ndo nakuja ambao wako hapa.
Labda mtaje kwa jina huyu ambaye unaandaa naye.
Sasa huyu nikimtaja na mipango ya Mungu haijajulikana. Mimi kama mwanadamu nimeshapanga. Sasa Mungu anapoweka mkono kwenye mipango ndio inatimia. Sasa nikisema hapa na Mungu akageuza mipango na nitaambiwa ni muongo. Na ndio maana kidogo naficha jina kidogo. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ndiyo.
Nashukuru.
Huyu hapo ni Shabani Kuteta, tumemaliza kama hivyo, tuko kwenye harusi ya Bwana Losco. Bila kusahau behind the camera tuko na Black America aka Baba Sisto. Mkwe huyo. Tuko pia hapa kutokea Wichita, Kansas. Na mimi ni Shabani Osée. Subscribe na comment. Hii hapa ni Son TV. Sina la ziada, bye bye. Tuko bien.